Majina naitwa Ali Mohamed Mgonela, wananiita Mazichi, wanaita Baba Kendrick, yote hayo ni majina yangu. Natokea kwa marafiki wa Dodoma Jiji, yani na maana Friends of Dodoma Jiji, Friends of DJFC. Na nafasi yangu katika hiyo Friends of Dodoma Jiji ni mtu wa media, yani yale mambo mnayoona kwenye mitandao yetu nini, mimi ndo nayaendesha.
Na labda Dodoma, Friends of Dodoma Jiji, labda mna jambo gani ambalo mnapenda kuweza kuwataarifu ambalo lipo mbele yenu hapa kwa ma Friends of Dodoma Jiji FC?
Kwa sasa tupo katika mchakato mzima wa kuzindua logo yetu pamoja na kutambulisha rasmi kikundi chetu hichi ambacho malengo makubwa zaidi ya hii group yetu ni kuweza kuhamasisha zaidi watu kuwa karibu na timu yetu ya Dodoma Jiji, sambamba na kusapoti vitu vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wetu.
Na labda kuwa na logo sasa, na nyinyi kama Friends of Dodoma Jiji FC, kwa nini mnakuwa na logo yenu na kwa nini msitumie logo ya Dodoma Jiji FC kama Friends of Dodoma Jiji?
Yani kwa maana kwamba Dodoma Jiji kama Dodoma Jiji ni taasisi ambayo inajitosheleza, kwa maana wao wenyewe binafsi wanajitosheleza, na sisi ni group ambayo inafanya kazi sambamba na taasisi, lakini inajitegemea. Kwa maana kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kama Friends of Dodoma Jiji, na tumefanya hivyo kutofautisha kwa sababu moja: chochote kitakachoweza kutokea kiwe kizuri au kibaya kisihusishwe na taasisi ya Dodoma Jiji moja kwa moja. Na maana tumeweza kutofautisha logo ya Friends of Dodoma Jiji na logo ya taasisi ya Dodoma Jiji yenyewe, kwa sababu ukiangalia hata taasisi ya Dodoma Jiji ni kubwa, lakini upande wa football wana logo yao na upande wa jiji kama jiji pia wana logo yao.
Tukizungumzia Friends of Dodoma Jiji FC tufananishe na yale vile vikundi vingine kama tukizungumzia vya hivi klabu Young Africans, vya Simba, tufananishe na hivyo au nyinyi kuna utofauti gani ambao mnao?
Naweza kusema kwamba sisi tunataka tuwe tofauti kabisa na grupu zote unazoziona ndani ya Tanzania. Tunakuja tunajichanganua kitofauti kabisa, ndio maana tumeanza. Sidhani kama ushawahi kusikia kwamba kuna katika hizi haya mawaita matawi si nini, ushasikia kwamba kuna group au tawi ambalo limeshawahi kuzindua logo au kuwahi kuzindua tu tawi kwa nini. Kwa hiyo sisi tunakuja tofauti kabisa, tuna malengo makubwa sana ambayo siku hadi siku tunaendelea kuyatoa moja baada ya jingine.
Na labda tukizungumzia Friends of Dodoma Jiji FC, mmekuwa lengo lenu ni kudili tu na kusupport timu au labda na mambo ya kijamii pia mtakuwa mnashiriki inayozunguka jiji la Dodoma?
Kwa ujumla sisi ni wanajamii, yaani kwamba nje ya kusupport timu sisi ni wanajamii. Kwa hiyo lazima kuna matukio ya kijamii tutakuwa tukiyafanya kwa kadri tunavyoweza kuyafanya. Kwa hiyo sio hatutoishia kwenye football tu, tuna mambo mengi sana ya kijamii ambayo tunaendelea kuyafanya siku hadi siku.
Na labda hiyo logo mnategemea lini sasa kuweza kuizindua na itakuwa labda mahali papi, na labda mnawapa nafasi wadau mbalimbali kuja kutazama namna gani mtapokuwa mnashiriki, na au labda kutakuwa na kiingilio chochote au itakuwa vipi?
Uzinduzi wa logo na utambulisho wa group yetu hii utafanyika tarehe 10 mwezi huu, maana ya hii Septemba. Tunatambulisha logo pamoja na
Na itafanyika wapi labda?
itafanyika ndani ya Lin Arena Grill and Lounge ambayo iko mkabala na City Mall.
Na labda kwa wadau ambao wanapenda kuja kutazama Friends of Dodoma Jiji watakachofanya siku hiyo, labda kutakuwa kuna kiingilio au ni na utaratibu gani ambao wanatakiwa wafuate ili waweze kuwepo pale?
Hapana, hii shughuli yetu ni shughuli maalum na ina mwaliko ya jumla ya watu wote ambao watakuwa kwenye shughuli ni watu 100. Kwa maana hiyo kwamba hatujaainisha kwamba ni watu gani, lakini muda wote kaa tayari, muda wote unaweza ukapata mwaliko wewe ambao unatazama.
Na labda tuzungumzie, wewe upo katika masuala ya kimtandao au unazungumzia media kwa ujumla ya Friends of Dodoma Jiji. Umejipangaje sasa? Tunaona mitandao ina nguvu sana, tukiangalia kwa mfano Simba wamefanya vizuri sana katika swala la mtandao. Wewe sasa katika hii idara Ni namna gani ambapo umejipanga ili kuweza kufanya mapinduzi hasa kuzungumza katika masuala ya social network?
Kwa ujumla naweza kusema mfano uliotolea hiyo Simba, Yanga na baadhi ya club nyingine, hata Dodoma Jiji wenyewe kama club wanafanya vizuri sana katika social media kwa sababu wanachoshare mle ni kitu bora. Unajua hamna uchawi mwingine wote zaidi ya kushare habari ambayo ina uhakika, na kama ni picha basi zenye quality, zenye maadili mazuri. Naamini kwamba kila mtu atavutiwa kutazama hizo akaunti zake.
Mashabiki wa Dodoma Jiji kama timu unawaambiaje, lakini pia wadau mbalimbali ambao wanawafuatilia nyinyi Friends of Dodoma Jiji FC unawaambiaje?
Yaani kwa ujumla kwamba mpira sasa hivi umekuwa naweza kusema ndio kivutio namba moja. Na sisi kama wana Dodoma tunapaswa kujivunia kwamba tuna timu ambayo iliyo bora zaidi ambayo ipo ndani ya mkoa wetu. Tuna uwanja ambao sasa hivi ni mzuri, kuna mechi zinachezwa mpaka usiku. Kwa hiyo ni kwamba tuna sehemu nzuri ya kwenda kushare story na watu wetu, kuangalia timu yetu, piga picha na nanili. Maana kuna program ndio maana kwamba sisi tunataka tuwe tofauti sana. Kuna program ambazo tunazileta sasa hivi, kila mechi kutakuwa na banners pale ambao yani mtu atapata fursa ya kuweza kupiga picha na wachezaji, viongozi, yani kushare, yani mtu mimi naweza kukutana na Dede sijaona naye muda mrefu, tunakutana pale, kuna sehemu ya kushare picha, kufanya nini. Kwa hiyo kutakuwa na red carpet kila mechi itakayofanyika Jamhuri. Maana kwamba sasa hivi mifumo ambayo elekezi yote ni uwanjani, lazima uwe na kadi ile N card ile. Kwa hiyo ni vyema zaidi kumiliki ile kadi mapema kabisa kabla hata ya mchezo. Kwa maana siku ambazo hakuna mchezo hii ukafanyika utaratibu wa kwenda kupata kadi yako, hiyo kidogo inapunguza kwa sababu misongamano sio kwamba kwenye mechi hii tu, karibuni mechi nyingi sana hata Dar es Salaam wapi inakuwa msongamano, kwa sababu mtu unakwenda kwanza unakuta mtu hana kadi. Kwa hiyo mtu akate kadi pale pale akate tiketi. Lakini tukiwa na utaratibu kwamba kila mtu awe na kadi yake, na hilo ni jambo ambalo tunapambana nalo sana sasa hivi sisi kama Friends of Jiji FC kuhakikisha kwamba tunatangaza na tunahamasisha mitaa yote kwamba mtu lazima uwe na kadi ili kitokea siku ya mechi kuwe hamna usumbufu na kwenda kukata tiketi yangu tu. Hiyo itawapunguzia kidogo kazi kama timu, kama bodi ya ligi pia.
Unafikiri watu wana taarifa kamili kuhusiana na swala hili la kadi uwe nayo, unaweza ukawa nayo lakini pia ukawa umelipia, ukawa inaingia tu kwenye mechi, au bado wana elimu ile ya zamani ya kwenda uwanjani na kukata?
Na ndio hicho ninachosema kwamba asilimia kubwa sana ya sisi wapenda michezo, wapenda football, huwa tuna ile kwamba mlipuko kwamba ufuatiliaji kwamba bwana sasa hivi ligi inakwendaje, lakini kwa sababu mtu anafuatilia ligi inakwendaje, utajua kabisa hata mifumo ya uingiaji uwanjani sasa hivi imebadilika kwa vipi. Kwa hiyo kazi ambayo tunayo sasa hivi sisi kama Friends of Dodoma Jiji tukishirikiana na klabu yetu na klabu zote ambazo ziko make hiyo N card, huo mfumo unakwenda mpaka kwa klabu za chini sasa hivi. Kwa kushirikiana na klabu zetu, chama cha mpira cha hapa, bodi ya ligi, tutakwenda kuhamasisha mtaani kwamba kila anayependa michezo na kila mtu ambaye anahitaji kuingia uwanjani basi amiliki kadi yake mapema. Hiyo itachangia kwa kiasi kubwa sana kupunguza msongamano na fujo za uwanjani, kwa sababu michezo mingi sasa hivi mapato mengi yanapotea kutokana na mtu anakwenda pale msongamano, anaona bwana rudi zangu nyumbani. Kwa hiyo yani mtu akiwa na kadi yake ni rahisi, elekeze, anakwenda pale anakatiwa tiketi yake, anaingia nayo. Kwa kazi yetu nyingine kama Friends of Dodoma Jiji ni kuweza kuhamasisha watu wawe na miliki kadi kwa ajili ya kupata burudani ya timu yao pendwa kabisa ya Dodoma Jiji Football Club na timu nyingine ambazo ziko ndani ya mkoa wetu.
Sawa sawa, labda una neno lolote lile la kuweza kuambia mashabiki?
Mimi nachotaka kuambia mashabiki kwamba tuingie viwanjani. Zima TV, ingia uwanjani. Hiyo itasaidia kwamba hata kujua kwamba timu yako iko vipi, uwanjani pako vipi, kuna changamoto gani. Hata mtu akikwambia bwana, timu sasa hivi inashindwa kujiendesha kwa sababu haina mapato kupitia mashabiki wake, wewe uwe haupo katika hizo lawama. Uwe mmojawapo ya watu ambao wameichangia timu kupitia mapato ya mlangoni. Kwa hiyo yani na wasihi kabisa kwamba mashabiki wote, wapenzi wa timu zetu hizi, na kutokea mchezo wote tujitahidi kuwepo uwanjani katika muda mwafaka. Hiyo inatia moyo hata wachezaji wenyewe wanakwenda kuwa wakubwa. Na kingine ambacho ni muhimu zaidi, Lazima tujue mwenendo wa timu, sio uwanjani tu. Mwenendo wa timu sasa hivi, timu inaenda kambi wapi, timu ina majeruhi wangapi, timu ina hichi, timu ina kitu gani. Hiyo inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tunakwenda kufika katika level kubwa sana ambayo nadhani hata katika klabu nyingine kubwa hii mifumo inawasumbua, lakini sisi kama Dodoma Jiji tunajitahidi kufanya hivyo vitu, na naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika sehemu moja.